Zaidi ya asilimia 50 ya Wakenya wanatatizika kujikimu kimaisha. Kulingana na utafiti mpya wa kampuni ya utafiti ya Infotrak, asilimia 73 ya Wakenya wametamaushwa na gharama ya juu ya maisha nchini. Utafiti huu unaonyesha kuwa hali hii imekuwa na athari mbalimbali kwa Wakenya, ikiwa ni pamoja na wasiwasi na mafadhaiko, hali duni ya kifedha miongoni mwa mengine. Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Kulingana na uchunguzi uliofanywa na Infotrak, idadi kubwa ya Wakenya wanatatizika kujikimu kimaisha. Utafiti huu unajiri huku kukiwa na wasiwasi kuhusu hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini, hali ambayo inazidi kuwa ngumu hata zaidi, huku Wakenya wakihusisha hili na gharama ya juu ya maisha miongoni mwa mambo mengine. Kulingana na utafiti huu, asilimia 73 ya Wakenya wako katika hali mbaya ya kifedha na hawawezi kujikimu kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, huku asilimia 55 wakijitahidi kujikimu kiuchumi.
Who felt that they are either in severe financial stress or are struggling to make end meet. And you can see 18% are in severe financial stress, save for the 5% who are comfortable. So you can see if only 5% out of 100 are comfortable, that gives a huge chunk of 95% in one way or the other struggling financially.
Matatizo hayo magumu ya kiuchumi hata hivyo yamekuwa na athari mbalimbali kwa Wakenya ikiwemo kuongezeka kwa mafadhaiko na wasiwasi kwa asilimia 48 na athari za afya ya akili kwa asilimia 18.
This hard economic situation has had various impact to our nation. And what do they do? It has increased stress level and anxiety, mentioned by 48%. 32% have had strain on personal relationship. And of course, 21% have had physical health issues. And of course, 18%, that's nearly 2 in 10, have issues to do with mental health.
Ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa Wakenya wengi wamekuwa wakitafuta kazi ya ziada au vyanzo vingine vya mapato kama njia moja ya kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, huku asilimia 45 ya waliohojiwa wakieleza kuwa wanatumia mkakati huo kujikidhi kimaisha wakati huu mgumu.
There are a lot of online engagement so that somebody can get a coin or two just to add into whatever they are earning in a regular employment. Of course, there's been also a significant number, 41%, who've cut back on non-essential expenses.
Utafiti huo unaonyesha kuwa Wakenya wengi walipendekeza kupunguzwa kwa gharama ya juu ya maisha, kubuniwa kwa nafasi za ajira, kupunguzwa kwa bei ya mafuta, kupunguzwa kwa gharama ya elimu na kupunguzwa kwa ushuru wa juu.
Commend a reduction on the cost of living. How this can be done, it's by the government just reducing either taxes. That was suggested by 12%, 13%. And of course, creation of more employment opportunity, still mentioned by 13%. Others suggesting reduction of the cost of education and reduction on high taxation.
Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 18 na 19 mwezi uliopita. Watu 1500 walio na umri wa zaidi ya miaka 18 kutoka kaunti zote 47 walihojiwa. Huku Wakenya wakiendelea kukabiliwa na hali duni ya kiuchumi, ripoti ya hivi majuzi ya uchunguzi wa Infotrak imeashiria kuwa hali hii imesababisha ongezeko la msongo wa mawazo, wasiwasi, hali duni ya kifedha na hofu kwamba hali ya kiuchumi inaweza kuzorota zaidi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.